Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullah wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la wazira lahu la mu'ina lahu wa la shabiha lahu la nidda lahu wa la mathila lahu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Huwa al-awwalu bila bidaya wal akhiru bila nihaya. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala habibina wa shafi'ina Muhammad ibn Abdillah salawatu rabbi alayhi wa ala alihi wa dhurriyyatihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Ikhwata al-iman, tukiwa tunaendelea katika silsila yetu ya wema waliotangulia, watu katika udhamau ummati Muhammad, aimmatul a'lam, aimmatul mujtahidun, ambao ni al-Imamu Abu Hanifa, wal-Imamu Malik ibn Anas, wal-Imamu Muhammad ibn Idris al-Shafi'i. Tumefika katika halaka tulikuwa tukieleza baadhi ya nabadhatun ya abiyat ambazo alizizungumza al-Imamu Shafi'i. Katika abiyati hizi ipo diwan khasa ya al-Imamu Shafi'i. Wengi katika ulama wanasema mengi haya katika diwan ni maneno ya Shafi'i, lakini vile vile yamo katika maneno hayo maneno ya al-Imamu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, ambayo tamathala biha ash-Shafi'i. Imam Shafi'i aliyasema kama kutamathal, yani kama kuyakot katika maneno ya wema waliotangulia wenzake, akayazungumza hayo. Miongoni mwa abiyati hizo, katika halaka iliyopita tuliweza kuelezea maneno yake na mashairi yake yaliokuwa yakihimiza katika mlango mkubwa wa elimu, na ukiyasoma na kuyasikiliza mashairi yake utajua aloyazungumza na kuyasema maneno haya ni mtu alobobea. Lakini pia walimu wake, wanafunzi wake wanasema, mnaviona hivi vitabu alivyovitunga Imamu Shafi'i, kavitunga kwa lugha nyepesi mno, kwa sababu amechunga Imamu Shafi'i ufahamu wa watu, na hapa ndipo panapodhihiri ule uhodari wa mwalimu. Anasema lugha ya Imamu Shafi'i ya Hudhail, alikuwa akihifadhi zile abiati zao, wanasema wenyewe atahaddaka, nakupa challenge ni kuwekee mashairi ya Hudhaili, sio kuyahifadhi, kuyasoma. Kuyasoma lugha ile nzito iko kule Hudhaili, kuyasoma ilikuwa tabu. Basi kwa Shafi'i ilikuwa ni kama maji yanamiminika na kutiririka kutoka katika qimamul jibali. Kwa hiyo hata wale wasomi wale wa lugha ya Kiarabu na nahwu na balagha na sarfa na maani na badii na vitu hivi walikuwa wanaonekana katika halaka, katika kile chuo walichokuwa akisomesha Imam Shafi au pale pahala katika darsa yake, na wao wanakuja wakati Imam Shafi anasomesha fiqhi na wao wanakuja. Sasa wengine walikuwa wakiwashangaa, nyinyi lughawiyina mnafuata nini katika hii darsa ya fiqhi? Mbona mnakuja katika darsa ambayo sio takhasusi yenu? Wakionekana watu wa lugha wapo pale, basi wale watu wa lugha wanasema, bwana sisi tumekuja, mnasikia ile lugha anayoizungumza Shafi'i, sisi tumeifuata ile tu. Shafi'i anazungumza ile Kiarabu chake, kwetu sisi ni hoja. Kwa hiyo watu wa fiqhi wanachukua fiqhi, lakini kwa maneno yale yale watu wa lugha wanachukua lugha. Ma jada zamanu bimithlihi wa inna zamana limithlihi labakhilu. Mmoja Athaalibi katika kitabu chake cha Fiqhu Lugha anasema hawa ni miongoni mwa watu ambao zamani hazijatuletea mtu mfano wake, na zamani wakati umekuwa bakhili kuproduce na kututolea mtu mwingine kama al-Imamu Ash-Shafi'i, kiasi kwamba waliokuwa na lugha wanakuja pale wanastafidi, waliokuwa wa fiqhi wanastafidi kutokamana na darsa moja tu. Na vile ulivyokuwa unakuja ndivyo atakavyokupokea al-Imamu Shafi'i. Katika mashairi yake Hata fatwa. Siku nyingine alikuwa amekaa katika darsa, mara akaja bwana mmoja na kikaratasi chake, farufia, waraka ile ikaletwa, akaichukua Imam Shafi, fanadhara fiha, akaangalia ndani yake, akakuta swala limekuja kimashairi, sali almufti almakkiya hal fi tazawurin wa dhammatu mushtaqi jinahu, sali almufti almakkiya hal fi tazawurin wa dhammati mushtaqin junahu. Imekuja suala, alafu naye akajibu pale, anasema qultu ma'adha Allah an yudhhiba at-tuqa talasuqu akbadin bihinna jirahu. Na swala limekuja kimashairi, kajibu kimashairi. Yani utakavyokuja kwa Imamu Shafi'i atakupokea. Ili swali alikuwa anauliza mtu, je, kukumbatia mtu mpenzi wake na kumbusu wakati wa kufunga, hii inafaa, ni jaiz? Yeye akamwandikia pale chini, hakuna tatizo lolote, unaweza ukakumbatia au ukabusu. Mmoja katika wanafunzi wake akamwambia, mbona unamwambia maneno yale na yule kijana? Akasema yeye, nimefahamu yule kijana ni bwana harusi wa hivi karibuni. Sasa anauliza, je, naweza kumbusu mke wangu katika nahari Ramadhan, mchana wa Ramadhan, labda nimetoka safari, kumbusu na kumkumbatia? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yuqabbilu ba'dha azwajihi wa huwa saim, au qabbala ba'dha zawjatihi wa huwa saim. Mtume aliwabusu baadhi ya wake zake akiwa amefunga. Lakini hii sio kwa kila mtu. Naam, inawezekana uwe wakana amlakukum liirbi. Katika hadithi tunaambia Mtume alikuwa mtu anajizuia. Kwa hiyo kijana, kama huwezi kujizuia vitu hivi usifanye katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unaweza ukabusu busu ile isiyokuwa na matamanio, isije ikaharibika saumu yako. Kwa hiyo unakuta kwamba baadhi ya fatawa vile zilivyokuwa zikija kimashairi, na mwenyewe alikuwa amebobea katika hiyo fani akizijibu kimashairi. Salil mufti al-makkiya hal fi tazawurin wa dhammati mushtaq junahu, sema adha Allah an yudhhiba at-tuqa talasuqu akbadin bihinna jirahu. Huyo ndo Imamu Shafi'i. Vile vile Imamu Shafi'i aliweza kuzungumza maneno ya hikma katika mambo ya safari, na yeye alikuwa kathiru al-asfar, alikuwa akipenda sana kusafiri, na alikuwa ni mola hobi, ni moja katika hobi zake. Unaona alikuwa Masri, unaona alikuwa Baghdadi, unaona alikuwa Madina, alikuwa Hijaz Makka, alikwenda Yemen Najran, alikwenda katika sehemu nyingi Imamu Shafi'i. Na mwenyewe alikuwa akisema saadribu fi tuli lbiladi wa ardhiha analu muradi au amutu ghariba fa in talifat nafsi falillahi darruha wa in salimat kana arrujuu qariba. Anasema katika haya maneno ya hikma kabisa, anasema nitakwenda katika miji mbalimbali, upana na marefu nitasafiri. Saadribu fi tuli lbiladi wa gharbiha analu muradi au amutu ghariban. Huyu safari zangu hizo nipate malengo yangu, talabatul ilm, kutafuta mambo ya khairi ya kidunia, kufanya biashara. Analu muradi au amutu ghariban, ima mawili, nipate malengo yangu au nife huko huko nikiwa mgeni. Fa intalifat nafsi falillahi darruha, basi nikienda katika safari zangu limenikuta la kunikuta, basi nafsi yangu iko mikononi mwake Allah subhanahu wa ta'ala. Lillahi darruha, nimekufa, nimeangamia, nimeondoka katika yeye, yani nimetoweka katika hii dunia. Lillahi darruha wa in salimat, na nikiwa salama, kana rujuu qariban, mujue nitarudi tu wapenzi wangu, ndugu zangu, msiwe na wasiwasi. Na alikuwa akisafiri kweli. Kuna wakati aliiambia nafsi yake, anasema asbahat nafsi tatuqu ila Misr, nimeiona leo nafsi yangu imetamani kwenda Misri. Anasema wa bainahuma ardhu lmahamihi walqafru falastu adri aila alfawzi walghina usaqu am usaqu ila alqabr. Mimi nimetamani nafsi yangu kwenda Masri, na sijui kwa nini nimetamani sana kwenda Masri, ardhi ambayo ardhu lmahamihi walqafr, yani ardhi tambarare, jangwa, ardhi ambayo anaielezea yani ile ardhi ya Masri namna ilivyo. Alqafr ni baida. Nimetamani sana kwenda huko.
Sitambui ni kwa nini nafsi inanibembeleza niondoke niende Misri. Ila alfauzi walghina usaq, wallahi sijui, ndo nachungwa chungwa mimi kwenda kupata utajiri, kujitosheleza na maisha, au kwenda kufaulu na mafanikio yote ya dini na akhira. Ni mambo gani yanayonichunga chunga mimi kwenda Masri? Am usaqu ila alqabri, au ndo napelekwa kwenye kaburi langu hivi naenda kufa? Ukichunguza haya aliyoyazungumza Imamu Shafi, yote aliyapata alipokwenda Masri. Siqa ila alfauzi walghina wa siqa ila alqabr. Manake katika historia tutakuja kuona Imam Shafi kafa Misri, kazikwa huko, kaburi lake ni maarufu wa Yuzar. Ndugu yangu anayazungumza kimashairi, na hata katika alipokuwa katika safari zake hizi alifika pahali akaibiwa na wezi. Wezi walikuwepo kutokea wakati huo, wakamuibia nguo zake, vitabu vyake, kila kitu chake, mizigo yake akaibiwa, akawa amebakishiwa nguo moja hivi, yani kama tunaweza tuseme mtumba mtumba hivi, nguo imechakaa chakaa, akawa ameivaa ile. Sasa ni mtu maarufu Shafii, anapopita njiani watu wanamtambua tambua, lakini kwa sababu ya mavazi yale akaonekana kama ni mutasawili fulani hivi, watu wakawa wanapita tu wala hawamshughulikii. Akajua kwamba hii sio desturi, hawa imekuwa wamenidharau au wameniona sina thamani kwa sababu ya mavazi niliyoyavaa. Akasema maneno, anasema alayya thiyabun law yuba'u jami'uha bifalsin kana alfalsu minhunna akthara wa fihinna nafsun law tuqasu ba'daha binufusi alwara kanat ajalla wa akthara kanat ajalla wa akbara ma dharra nasla as-sayfi ikhtilaqu ghamdihi idha kana adban ainama wajjahtahu fara. Anasema alayya thiyabun, mimi nimevaa nguo, nguo nilizovaa mimi, lau yubau jamiuha, kama zitauzwa zote zitauzwa, bifalsin, kwa pesa, kana alfalsu minhunna akthara, basi zitanunuliwa kwa pesa nyingi sana. Yani anasema kwamba msione kwamba nimevaa nguo hii mkanidharau, na nguo nyingine ambayo nimeivaa ni ghali kuliko hizi za kawaida. Anakusudia nini? Walibasu taqwa dhalika khair, na vazi la uchamungu ndio vazi bora. Kwa hiyo haya mavazi mengine haya hayazidishi kitu, tunajistiri tu tupu zetu, lakini kuna vazi, waman lam yalbas thiyaban min attuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya, na asiyelivaa sasa vazi hilo la uchamungu atazunguka akiwa uchi, hata kama kavaa maguo. Uvae nguo 8 lakini huna uchamungu, wewe utakuwa uchi tu. Unasema alayya thiyabun law yubau jami'uha bifalsin kana alfalsu minhunna akthara, kama zitauzwa nguo nilizozivaa mimi sio hizi, ni ghali mno. Wa fihinna nafsun, na ndani ya hizo nguo nilizovaa libasu taqwa, ndani yake kuna nafsi. Nafsi yani ni mimi mwenyewe. Lau yuqasu bibadhiha, kama utaanza kukompea kati ya nafsi ya Imam Shafii alivyo na watu wengine, kanat ajalla wa akbara, utapata huyu ni mtu muhimu sana, insanun jalil kabir, mtu ambaye historia yake kama tunavyoieleza. Sasa mnamdharau mtu kama huyu kivipi? Anasema ma darra nasla saifi ikhlaqu ghamdihi au ikhlaqu ghimdihi. Anasema upanga, usiuone upanga uko ndani ya ala iliyooza, ala ya zamani, ukasema huu upanga hauna maana yoyote, uchomoe. Ikiwa huo upanga huo una makali kweli kweli, basi kuishi kwake katika ala ya kizamani haudhuru. Ndio ma dharra nasla saifi ikhlaqu ghimdihi idha kana adban, ikiwa upanga una makali. Akimaanisha Imam Shafi kwamba mimi usinione nimevaa nguo kuukuu, huu ni upanga mkali uko ndani ya ala iliyooza. Idha kana adban ainama wajjahtahu fara, upanga huo ukiwa unakata sana, mkali, hadid, kokote unakouelekeza unachana chana na kukatakata. Hii ni katika mashairi yake aliyoyazungumza katika safari, lakini pia aliwahi kusema faida zake, na hapa nataka vijana Wachukue faida ya safari. Anasema ma fi lmuqami lidhi aqlin wa dhi adabin min rahatin fadai lawtana waghtaribi. Ma fi lmuqami lidhi aqlin wa dhi adabin min rahatin fadai lawtana waghtaribi. Anasema katika kukaa kaa pahala bila ya kusafiri safiri, kwa mwenye akili na adabu hakuna raha yoyote. Lazima uwe unataharaki, unaenda huku na huku. Siru fil ardhi fandhuru ma fi lmuqami lidhi adabin wa dhi aqlin min rahatin fadai lawtana waghtaribi. Sema inni raaitu wuqufa lmai yufsiduhu in saha taba wa in lam yajri lam yatibi. Mimi nimeona katika kusimama kwa maji, maji yakituama sana pahala pamoja, anasema huwa yanachafuka, lakini maji yakianza kwenda yakitiririka, basi yale maji huwa masafi. Anasema fal usdu, wale simba wale, laula firaqi lghabi maftarasat, kama sikukimbia wakaondoka katika msitu huu kwenda katika msitu mwingine, wasingewinda wakapata wanyama wa kutafuna na kula. Ile kuchomoka kwao, kuhangaika kwao, maanake ndo safari ile, ndo kuhamahama kule. So, wal usdu laula firaqu lghabi maftarasat wasahmu laula firaqu lqausi lam yasibi, na ule mshale ule mkuki ule, kama sikuchomoka kutoka katika upinde wake ule, usingepata goals zake na malengo yake, ukamchonga ukamchuma mnyama ukapata kuchinja ukala. Manake kule kuchomoka kwa mkuki kutoka katika kausi yake ndo safari zile, na kule kuondoka kwa simba kutoka msitu huu kwenda katika msitu mwingine ndio safari zile, ndo anafanikiwa, anapata hiki, anakula hiki. Anasema washamsu lau waqafat fi kabidi samai lamallaha nnasu min ujmin wa min arabi. Na lile jua ile mnaliona ile jua lao litasimama pahala pamoja tu, liwe liko pale pale katikati, liko limesimama, haliendi huku halirudi huku, watu wangechoka nalo. Tena Maajemi na Waarabu, jua linapendeza sababu unaona linachomoza linakwenda hilo, na mtu anaweza kusema sasa ni wakati wa kwenda kuota jua, sasa hivi tuliacheni, sasa jua limezama, nimemaliza. Unaona, la tatawaqafu fi kabidi samaa, tatarahal, linaondoka, tantakilu min makanin ila makan. Anaielezea faida ya safari, anaifananisha na maji, anaifananisha na simba, anaifananisha na mikuki ile inayotoka, anaifananisha na jua namna linavyotembea. Anakupa wewe encouragement ya kutoka uende usafiri ukatafute neema na fadhila. Anasema watibru fi turbi watibru katurbi mulqa fi amakinihi waludu fi ardhihi naw'un min alhatabi fa in tagharraba hadha azza matlabuhu wa in tagharraba dhaka azza kadhahabi. Anasema hizi dhahabu msizione hivi, atibru katurbi, tibru ni dhahabu ambayo bado haijasafishwa. Anasema dhahabu ni sawa sawa na mawe mengine tu, ukienda kule kwao dhahabu kwenye migodi migodi kule mpaka uichukue. Sasa kwa nini inakuwa safi? Atibru katurbi ni kama michanga, ni kama mawe, fi amakinihi, katika sehemu zao za kuchomolewa zile dhahabu. Lakini vile vile sio dhahabu tu, waludu fi ardhihi naw'un min alhatabi. Hizi udi hizi ambazo tunanukia hizi, wanatufukizia wake zetu, na tunapata harufu nzuri. Anasema ukienda kwao kwa akina udi wenyewe utakuta ni sehemu kama kuni nyingine zozote tu, lakini kwa nini inakuwa dhahabu alafu inakuwa na thamani kubwa? Uchumi wote leo unakompea na mambo ya dhahabu. Kwa nini hizi zinanukia? Fa in tagharraba hadha azza matlabuhu wa in tagharraba dhaka azza kadhahabi. Hili jiwe hili linapoondoka likaenda ughaibuni, likaenda mbali, ndo inakuwa aziz, dhahabun yalma. Na hii mikuni hii majiti haya yanapokwenda mbali, yanapokwenda huko ughaibuni, ndio yanabadilika, inakuwa vijiti ghali vya udi. Ukiviunguza unasikia moshi wake unanukia, vinauzwa ghali baadaye. Kwa hiyo kule kuondoka kwao katika sehemu zao ndio kakufananisha na faida za kusafiri. Al-Imamu al-Jalil Al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah, katika mashairi yake mazuri kabisa alikuwa akipenda sana kusafiri na akitaja faida Safir tajid iwadan amman tufariquhu, akisema safiri utapata badala ya kile ulichokiacha nyumbani. Wansab fa inna ladhidha alaishi fi nasabi, pata tabu, hakika uzuri utamu wa maisha ni baada ya kupata tabu. Innama alusri yusra, Allah anasema hakika furaha wepesi unapatikana baada ya uzito. Lazima upate shida alafu ndio upate furaha, na uijue thamani ya furaha huwezi kuijua mpaka upate tabu. Ndio maana na sahibi yangu mkubwa nampenda kule Burundi alikuwa ananiambia siku zote, chakula sio tamu, njaa ndio tamu. Njaa ndio tamu, kwa sababu ikiwa huna njaa chakula ukioni kitamu. Ndio maana ukishiba hata upewe biriani ya kuku, hata upewe biriani ya kanga, sasa basi bwana, kwa sababu umeshiba. Kumbe tamu sio kile chakula, tamu ni ile njaa. Yaani zile shida ndizo zinakufanya wewe ujue thamani ya furaha. Kuna watu hawajui kwamba haya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayaleta ili kukuletea baadhi ya vitu vingine utakavyovijua thamani yake. Kwa hiyo hata shida hizi tunazozipata, misukosuko hii yote hii ni miongoni mwa neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili apate kutuonjesha baadhi ya vitu ambavyo ilikuwa hatuwezi kujua ladha yake na thamani yake mpaka tuwe na shida na tabu. Imam Shafi'i alayhi rahmatullah alikuwa mtu mwenye hikma, mtu mwenye wekevu na werevu, anaifahamu mambo, na ameishi umri mdogo, hakuzidi miaka 55 katika umri wake, kafa kijana wallahi alazim. Lakini ilmu yake malaa dunya ilman wa fiqha, aliijaza hii dunia fiqhi na elimu kiasi Imamu Ahmad ibn Hanbal alikuwa akienda katika mji wa Makka kwa ajili ya kwenda kufanya hija, wenzake wanamtafuta, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi? Anaenda kutikana mbele ya Imam Shafi. Wakati walikuwa kidogo wamepishana tu kidogo katika ni age mate, ni watu umri wao ni sawa sawa au karibu na karibiana, hawakuwa sawa ile kwa miaka, lakini ni watu wanakaribiana karibiana. Sasa anasimama kwake yeye, anakaa anasikiliza ilmu. Wenzake wanamwambia unamwacha Ibn Uyaina, unamwacha kadha, unamwacha fulani, unawacha watu wakubwa waliosikia kutoka kwa Zuhuri, na unakuja kwa huyu kijana, wanamlaumu, unakaa kwa shekhe kijana huyu unafanya nini Ahmad? Anaambia nyamazeni, nyamazeni, nyamazeni. Mkikosa jambo hapo katika kinywa cha huyu bwana, nasikitika hamtoweza kulipata tena mpaka kiyama. Mkiipata hapa hadithi, kama hamkuipata kwa kupanda, mtaipata kwa kushuka kwake. Sikilizeni hapa, zinatoka lulu na jawahir. Kaeni kimya, tuko mbele ya mtu ambaye sio wa kawaida. Huyo ni Shafi'i Muhammadu ibn Idris. Lakini pia katika abiyat ni nyingi sana, nizifupishe kwa sababu kama tutataka kumzungumza katika mashairi yake, kila baiti, kila shairi alizozisema Imamu Shafi'i ni darsa. Tunaweza tukachukua hapa halaka hii ya mashairi peke yake wiki nzima, kwa sababu kila anachokisema kina hikma mbalimbali, na katika miongoni mwa hikma ni kuipa mgongo hii dunia. Aliwahi kusema maneno akasema, inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu saliha al-a'mali fiha sufuna. Hizi ni katika abiati zake nzuri sana, akiipa mgongo dunia, asema Mwenyezi Mungu ana waja wake wema wazuri wenye akili, wameipa talaka dunia kwa kuogopa fitna, wametizama wakachekecha, wakapembua, wakajua kwamba kuna fitna ndani ya hizi dunia na kufaulu kwake ni kuzipa mgongo. Sema nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana, hii dunia sio makahazi, ni pahala tunapita transit. Jaaluha lujjatan wattakhadhu saliha al-a'mali fiha sufuna, wakaifanya kama ni mawimbi, maneno mazuri na amali nzuri na vitendo vizuri, wakaifanya ndio jahazi ya kupita katika mawimbi makubwa makubwa kama hayo. Mashairi yake katika dunia makubwa kweli kweli aliyoyazungumza, na wewe afanyie kazi. Pia katika mashairi yake aliwahi kusema uhibbu salihina walastu minhum. Angalia tawadhu, uhibbu salihina walastu minhum la'alli an anala bihim ash-shafaa au minhum shafaa, Nawapenda sana watu wema. Uhibbu salihina walastu minhum la'alli an anala minhum shafaa. Nawapenda watu wema, lakini mimi si miongoni mwao. Nataraji tu nitapata maombezi na shafaa kutoka kwao siku ya Kiyama watakapopewa ruksa ya Allah kuwaombea watu wao. Wa akrahu man bidaatuhu almaasi wa in kunna sawaan fil bidaa, na nawachukia sana wale ambao biashara yao ni kufanya maasia, japokuwa mimi na wao biashara zetu ni sawa sawa. Angalia hapa tunajifunza nini? Ukubwa wa mtu kama huyu, thamani aliyokuwa nayo ya kidunia, kabuli aliyopewa na Mwenyezi Mungu mpaka watu wakawa duniani malayin mumaliana yataabaduna Allah ala madhhabihi, alafu unasema anajidogosha. Na hii ndo kawaida ya watu wema. Leo utakuta watu wamesoma kurasa mbili au kitabu kimoja na nusu, anajifakhirisha, mimi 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 mimi, anania ile mimi mimi, kilma kibaya, ana nani wewe? Jidogoshe, tawadha lillah, man tawadha lillahi rafa'ahu Allah, mwenye kujidogosha kwa ajili ya Allah Mwenyezi Mungu anamnyanyua. Jidogoshe, ujione kwamba si chochote si lolote. Imam Shafi anasema uhibbu salih, mimi nawapenda sana watu wema, walastu minhum, lakini mimi si mwema, simo miongoni mwao. Hii ni daraja kubwa hii. Mmoja aliposikia mashairi haya akamwambia tuhibbu salihina wa anta minhum, unawapenda watu wema ewe Shafi, na wewe ni mmoja miongoni mwao. Umeingia katika hilo, ni kundi la watu maalum. Hii ni sunna ya watu wema. Angalia Ismail ibn Ibrahim alipokuwa anazungumza na baba yake, alipomwambia baba yake, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Min as-sabirin. Akamwambia satajiduni insha Allahu sabiran min as-sabirin, utanipata mimi na mimi ni mmoja, nimeingia katika kundi la wale wengi wenye subra. Anajiingiza mtu tawadhu ya hali ya juu sana. Mtu anakuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ndo mtume huyu, anatetemeka, anapepatika, niko mbele ya Mtume, anambia hawwin ala nafsik falastu bimalik, hawwin ala nafsik. Ndugu yangu tulizana, tulizana, mimi sio mfalme. Anasema ana ibnu mraatin, mimi ni mtoto wa mwanamke ambaye kanat taakulu alqadida fi Makka, alikuwa akila nyama za kukausha juani zile kule Makka. Usiwe na wasiwasi ndugu yangu, mimi sio mfalme. Tulizana, tulizana, ondoa hofu, ondoa hofu. Tawadhu ya bwana mtume, na bwana mtume ndio huyo Muhammadun sayyidul kaunaini wathaqalaini walfariqaini min urbin wa min ajamin, ndiye Muhammad huyo. Ana sayyidu waladi adama yauma alqiyamati wala fakhr, mimi ndio bwana wa watoto wote wa Adam siku ya Kiyama, watu wote chini ya bendera yangu siku ya Kiyama. Lakini siyasemi hayo kwa fakhr, mimi ndo huyo. Kila nabii Mwenyezi Mungu akimwita anambia ya Adam, ya Nuh ihbit bisalamin alai, ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya, ya Musa inni ana Allah, ya Daud inni, anasema ya Daud, ya Sulaiman fafahamnaha Sulaiman, ya Nuh ihbit bisalamin minna wa barakatin alaina, ya Isa inni mutawaffik, ya Dawuda inna ja'alnaka khalifatan fil. Kila mtume anamnadi kwa jina lake, lakini mtume wetu akamwitaje? Ya ayuhan nabiy inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Heshima kubwa amepewa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pamoja na hayo tarahu mutawadhian, anajidogosha, anajiona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anajishusha mbele ya subhanallah. Hivi ndivyo pia alivyokuwa Imamu Shafi'i. Ilm, fadl, khuluq, tabia, elimu na mambo makubwa makubwa ambayo tahalla biha. Insha Allahu taala tuje katika halaka ya mwisho itakayokuja kuhusu shairi za Imam Shafi'i, ya mwisho kuhusu shairi zake, sio ya mwisho kuhusu uhai wake. Insha Allah tukutane tena katika halaka nyingine. Assalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh.